Hujambo mtazamaji wa TVE, karibu sana katika kipindi cha Kilimo Kwanza hapa TVE. Na kama unavyofahamu, siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 ilikuwa ni kilele cha maadhimisho ya sikukuu ya wakulima maarufu kama Nane Nane. Maadhimisho ambayo mtazamaji mwaka huu yalifanyika katika uwanja wa John Mwakangale huko mkoani Mbeya, yakiwa yamebeba kauli mbiu inayosema Ajenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ambapo maonesho hayo mtazamaji yalihitimishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu maonesho ya Nane Nane mtazamaji yamemalizika huku yakiacha tabasamu kwa wakulima baada ya kuzinduliwa kwa mpango wa ruzuku ya mbolea utakaowezesha wakulima kupata nafuu ya bei za mbolea katika msimu wa kilimo 2022 na 23. Na kwa mujibu wa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, mpango huo unalenga kuwaondolea mzigo wakulima ambao wamekuwa wakikutana nao kwa muda mrefu kutokana na changamoto za bei za mbolea. Na ili wakulima wanufaike na mpango huo, wanatakiwa kuandikishwa na kuhakikisha wananunua pembejeo hizo kwa bei elekezi, kauli ambayo iliwekewa msisitizo pia na Rais Samia Suluhu Hassan akiwataka wakulima kujisajili ili waweze kupata vitambulisho ambavyo vitatumika kupata ruzuku hiyo ya mbolea kuendana na misimu.
Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru kwa dhati wewe kwa nia thabiti ambayo umeionyesha kwa ajili ya kusaidia na kuwekeza zaidi katika sekta za uzalishaji. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie mbele ya wakulima walioko mbele yako na Watanzania walioko mbele yako, mwezi Aprili ulipozindua Agenda 1030, na wakati tunasema mbele ya Watanzania nini tunataka kwenda kufanya kama ilani ilivyotuelekeza na yale uliotuagiza, watu wengi walidhani hayatotokea. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, umehakikisha na kuyafanya mambo haya yanatokea. Mheshimiwa Rais, leo umezindua mfumo wa utoaji wa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Rais, bei ya DAP sokoni ilikuwa 131,675. Wakulima wataenda kuinunua sasa kwa shilingi 70,000. Mheshimiwa Rais, urea itatoka 124,714. Wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 70,000. Mheshimiwa Rais, mbolea aina ya CAN ambayo leo inauzwa sokoni 108,156, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 60,000. Mheshimiwa Rais, mbolea ya SA ambayo leo sokoni inauzwa shilingi 87,872 bei ya wastani, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 50,000. Mheshimiwa Rais, mbolea za NPKs, hizi ni mbolea mbalimbali zinazotumika kupandia ambazo zina wastani wa bei ya 122,695, wakulima wataenda kuinunua kwa shilingi 70,000 kuanzia sasa. Mheshimiwa Rais, mfumo huu wa utoaji wa ruzuku ulivyotupa maelekezo mwezi wa 4, nakumbuka ulituuliza mtahakikishaje ruzuku hii tunayoitoa inaenda kumnufaisha mkulima. Mheshimiwa Rais, naomba kama wako hapa makampuni yote yaliyosaini MOU yasimame ya mbolea, lakini vile vile nitumie nafasi hii kuzishukuru taasisi za fedha. Nashukuru kampuni ya Vodacom, ninashukuru benki ya CRDB na NMB. Mheshimiwa Rais, mfumo huu Mheshimiwa Rais, kama kutatokea privileges basi utakuwa ni jambo la muujiza, kwa sababu mbolea inapoingia ndani ya nchi, inapoenda kuvalishwa mfuko ama kuwekwa katika mfuko, mbolea ile inapewa QR code. Kila mbolea, kila mfuko wa mbolea utakuwa na namba yake tofauti, na unapotoka Dar es Salaam kufika Mbeya kwa dila, hawa mawakala wote wamesajiliwa na kila wakala ana namba yake tofauti, na katika duka la wakala watakuta jina la kampuni Watakuta namba ya wakala kama ambavyo tunavyoona mawakala wa simu wa M-Pesa na Tigo na Airtel Money. Mheshimiwa Rais, muuzaji anapouza ataskani ile QR code. Akiiskani ile QR code, atakapomuuzia mkulima Hussein Bashe, mkulima yule kama kisha sajiliwa kijijini, atafika dukani na namba yake maalum. Kama hajasajiliwa, kabla ya kununua, tumekubaliana na Vodacom, CRDB na NMB, kutakuwa na madawati ya usajili wa wakulima pembeni. Mkulima atasajiliwa, atapata namba yake na siku ya mwisho itachukuliwa alama ya kidole. Sisi mbolea inaponunuliwa tunaweza kuiona katika mfumo katika real time siku hiyo hiyo, na QR code hiyo haiwezi kutumika sehemu nyingine ikaskaniwa mara mbili ama mara tatu. Kwa hiyo mfuko wa mbolea tutajua kaununua nani, kaununulia wapi, anaishi wapi. Tutaweza kutrace kama tunataka kufuatilia, na hapa hatutatumia ule mfumo wa zamani wa kujaza mafomu. Mheshimiwa Rais, tumeanza mchakato wa usajili wa wakulima kama ulivyotuagiza. Mchakato unaendelea na nawashukuru wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Nitumie nafasi hii kuwaambia ndugu zangu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, pale Wizara ya Kilimo, waziri wa kilimo hana wakulima. Wakulima wako mawilayani kwenu. Tutaendelea kushirikiana na TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunashirikiana kama timu moja bila kuangalia mipaka ya utawala, ili siku ya mwisho tuweze kumhudumia mkulima wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, maamuzi haya, sekta yetu ya kilimo kwa ujumla wake inachangia wastani wa asilimia 25 ya pato la taifa, lakini ndio imeajiri zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania. Maana yake watu wengi tunachangia kidogo, tunagawana umaskini.
Mtazamaji, huyo ni Waziri Hussein Bashe, waziri wa kilimo. Lakini kipindi cha Kilimo Kwanza, kupitia maadhimisho hayo ya kilele cha sikukuu ya wakulima, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe pia aliwataka wadau wa maendeleo wanatoa fedha katika sekta ya kilimo kuacha kutoa fedha kwenye miradi inayohusisha mafunzo na kujengeana uwezo, na badala yake akasisitiza kwamba fedha ziwe kwenye miradi inayotatua changamoto kwenye sekta hiyo ya kilimo.
Jambo moja tunalotaka niwaombe development partners. Mheshimiwa Rais, hawa wadau wetu wa maendeleo wamekuwa wakituletea fedha, zinakuja kwenye miradi, lakini fedha nyingi Mheshimiwa Rais zinaishia capacity building, zinaishia training, zinaishia nini. Hauoni fedha zinazoenda kujenga miundombinu wezeshi ya sekta ya kilimo. Nataka nitumie jukwaa hili mbele yako niwaombe na kushukuru Mheshimiwa Rais, umeenda Marekani, umeongea na makamu wa rais wa Marekani, mradi wa Feed the Future umerudi Tanzania, na mimi kama waziri wako wameshatuletea barua. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii. Nataka niwaombe DPs wasitekeleze mradi wowote wa kilimo katika nchi hii bila kupata approval ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Kilimo kujua fedha hizo zinaenda kutatua matatizo gani kwenye sekta ya kilimo. Training na capacity building inatosha, zimeshafanywa toka wakati wa uhuru. Haiwezekani Mheshimiwa Rais leo uambiwe tumeleta mradi wa dola milioni 20 kwenye kilimo. Ukiniuliza Hussein, mradi huo umeenda wapi? Nitakwambia tumefanya semina Dar es Salaam, kafanya Hussein, tumefanya semina Dodoma, tumewaita wabunge, tumefanya semina Mwanza, tumewaita wakuu wa mikoa. Hatuna miradi inayoenda kuwagusa wakulima.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza ambacho kinahitimisha sikukuu ya wakulima maarufu kama Nane Nane, ambayo mwaka huu kitaifa yamefanyika huko mkoani Mbeya, na mimi ni Scholastica Mazula. Rais Samia Suluhu Hassan tayari amezindua mpango wa ruzuku ya mbolea, mtazamaji, utakaowawezesha wakulima kupata nafuu ya bei za mbolea katika msimu wa kilimo 2022/23. Mara baada ya kuzindua mpango huo, Rais Samia aliagiza mpango wa ruzuku ya pembejeo uanze kutekelezwa Agosti 15 mwaka huu, kwa maana ya siku ya Jumatatu, ili kuwawezesha wakulima kujipanga na msimu mpya wa kilimo, huku akitumia nafasi hiyo kumwelekeza Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba kuhakikisha fedha za utekelezaji wa mpango huo zinatolewa haraka.
Najua waziri wa fedha tulinong'ona Ukaniambia fedha iko tayari, kuna taratibu kidogo zitimie, lakini nataka niseme kwamba ruzuku hizi zianze kuanzia tarehe 15 mwezi huu kwenda mbele, ili wakulima wajipange vyema na wajitayarishe vyema kwenda kuanza msimu unaokuja. Ndugu zangu, wakati natembelea mabanda, nimetembelea kwa muda mrefu sana mabanda yanayohusu Wizara ya Kilimo, lakini nataka niwaambie nimeona ari ya watendaji na watumishi wa wizara. Wamejijenga na ari ya kutaka kuyakamilisha haya tunayoyasema. Ndugu zangu, takwimu zinaonyesha kwamba katika mwaka 2021 sekta hizi za kilimo zilichangia asilimia 26 kwenye pato la taifa, zikatoa ajira kwa wananchi wastani wa asilimia 65.6 na kuchangia asilimia 65 ya upatikanaji wa malighafi ya viwanda. Pia zilichangia kiwango cha utoshelevu wa chakula kinachozalishwa hapa nchini kwa zaidi ya asilimia 100 na kuzalisha ziada kwa ajili ya soko la nje. Hata takwimu kutoka Benki Kuu ya Tanzania zinaonyesha kwamba katika mwaka 2021 bidhaa ya mchele pekee imeingizia taifa jumla ya shilingi bilioni 476.8 ikilinganishwa na shilingi bilioni 176.5 kwa mwaka 2020. Hivyo ni kusema kwamba lile lengo letu la kuzalisha sasa mazao ya chakula kuwa mazao ya biashara, safari hiyo imeanza vyema, na twende tujipange tuitekeleze vyema.
Mtazamaji, awali akitoa salamu zake katika maadhimisho hayo, Mashimba Ndaki, waziri wa mifugo na uvuvi, alisema maonyesho hayo ni muhimu na yanatoa fursa kwa wafugaji, wakulima, wavuvi na wadau mbalimbali waliopo kwenye mnyororo wa thamani wa sekta hizo mbili kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi, kujifunza masuala mbalimbali ikiwemo teknolojia, akibainisha pia umuhimu wa sekta hizo katika kusaidia ukuaji wa uchumi.
Maonesho haya ni muhimu kwetu, yanatoa fursa kwa wafugaji, kwa wakulima, kwa wavuvi na wadau mbalimbali ambao wako kwenye mnyororo wa thamani za sekta hizi mbili kuweza kujifunza mambo mbalimbali zikiwemo teknolojia mbalimbali, fursa za huduma zinazotolewa na wadau mbalimbali ambazo zitasaidia kuboresha shughuli wanazozifanya na kuongeza tija kwenye uzalishaji ili mchango wa sekta hizi mbili pia uweze kuongezeka. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi wa tukio hili, sekta za mifugo na uvuvi ni miongoni mwa sekta za kiuchumi ambazo ni muhimu katika kuondoa umaskini na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Sekta hizi zina mchango mkubwa katika kuwapatia wananchi ajira, chakula, lishe, kipato na hata fedha za kigeni kwa ajili ya nchi yetu. Mwaka wa 2021 sekta ya mifugo ilichangia kwa 7% na sekta ya uvuvi ilichangia kwa 1.8%. Lakini pia sekta ya uvuvi inaajiri Watanzania kama milioni 4.5 hivi. Ukiangalia vyote hivi, Mheshimiwa Rais, bado mchango wake ni mdogo kwenye uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuliona hilo, umetuongezea Wizara ya Mifugo na Uvuvi bajeti yetu ya mwaka wa 2022 na 23. Mwaka jana bajeti yetu ilikuwa bilioni 160, lakini mwaka huu umetuongezea bilioni 100 na zaidi. Sasa bajeti yetu ni shilingi bilioni 268. Nini maana yake ya kuongeza hivi, Mheshimiwa Rais? Maana yake ni kwamba sekta hii ya mifugo na uvuvi visaidiane na sekta ya kilimo kuinua maisha ya Watanzania ambao wengi wao wako kwenye shughuli hizi tatu na wengi wao wameajiliwa Na shughuli hizi na kwenye mnyororo mzima wa mazao yanayozalishwa kutoka kwenye sekta hizi. Mheshimiwa Rais, mambo mengi ambayo serikali yako ya awamu ya sita imefanya hasa kwa mwaka 2021 na 2022 yanaendelea kufanywa na yataendelea kufanywa kwa mwaka wa 2022 na 23. Moja ya mambo tutakayoendelea kufanya, Mheshimiwa Rais, ni kujenga majosho. Tutajenga majosho, tutanunua dawa za kuogesha mifugo, tutajenga miundombinu ya mialo pamoja na masoko ambayo yanatumika na wavuvi wetu. Lakini Mheshimiwa Rais, tutaendelea kufanya mambo mengi ambayo yanatoa ajira kwa vijana wetu.
Mtazamaji, wakati akizungumza katika maadhimisho hayo, Rais Samia Suluhu Hassan alimwelekeza pia waziri huyo wa mifugo na uvuvi Mashimba Ndaki kushirikiana na chuo cha kilimo SUA ili kuwezesha vijana wanaohitimu chuoni hapo kujiajiri katika sekta hiyo. Akiagiza pia wizara hiyo kufuta leseni za vitalu vilivyokodishwa na kupanga upya ili kufanya uwekezaji wenye tija.
Hapa nchini tuna eneo kubwa sana la malisho, lakini pia tuna maeneo mengi kama 14 hivi ya NARCO. Tukitumia vizuri maeneo haya, tunaweza Tanzania tukafanya biashara ya mifugo na tukawa wa kwanza Afrika au wa pili Afrika. Ni kwamba tuna maeneo na tuna rasilimali lakini hatujazitumia. Sasa kama ilivyo kwenye sekta ya kilimo, sekta hii ya mifugo nayo ilibahatika kupata fedha kidogo za Uviko, na nilitegemea fedha zile yangetumika maeneo ya ranchi tulizo nazo kujenga mashamba au kutengeneza mashamba ya ufugaji, na tukataka vijana waingie tuwaweke humo washughulike na ufugaji. Tuna vijana kadhaa ambao wametoka SUA wamehitimu, wako wanahangaika kutafuta kazi. Wengine wamejiajiri kwenye kilimo, wengine bado, na wengine wamehitimu mambo ya mifugo na vyuo mbalimbali vilivyopo nchini, lakini bado hawajapata kazi. Njia pekee ya kutoa ajira kubwa ni kuwatumia vijana hawa kwenye hayo mabloki au vitalu ndani ya ranchi zetu za NARCO, na NARCO ikawasimamia vizuri. Lakini hilo halijafanyika. Waziri, naomba litekeleze hilo. Nimeshasema mara mbili, leo ni ya tatu, sitarudia. Na nilisema mshirikiane na SUA katika kufanya hivyo, sitarudia.
Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza, kama ambavyo tumeendelea kusisitiza ndani ya kipindi hiki kwamba vijana wanatakiwa kuchangamkia sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, na rais pia anaweka mkazo zaidi kwa kuwaita vijana nchini waingie kwenye shughuli za kilimo, akisema serikali kwa upande wake imejipanga kuwawezesha vijana kuingia kwenye sekta hiyo ya kilimo, ambapo watapewa mashamba na mashamba hayo yatakuwa na hati zitakazotoka kwa majina au makundi, aidha mmoja mmoja, na kuunganishwa kwenye mikopo rahisi yenye riba nafuu kupitia benki mbalimbali ambazo hata hivyo tayari zimekubali kufanya hivyo.
Nataka niwaambie tu vijana, tumejipanga vyema katika hilo. Vijana njoni kwenye sekta ya kilimo. Tumejipanga kuwapatia mashamba, na mashamba hayo yatakuwa na hati. Hati zitatoka kwa majina ya vijana watakaokuja, ai kwa makundi au mmoja mmoja, lakini tutatoa hati. Lakini tumejipanga kuwaunga na mabenki ili kupata mikopo kwa mikopo laini au mikopo kwa riba nafuu. Tumeshakaa na mabenki, wako tayari, wana fedha ambazo wameziweka kwa ajili ya dirisha hili. Tumejipanga vyema na masoko. Kila kitakachozalishwa tayari kina soko lake. Ziara ninazozifanya nje ya nchi ni kwenda kutafuta masoko ya bidhaa hizi zinazozalishwa, na tayari kuna masoko tunasubiriwa sisi uzalishaji ili tuweze kupeleka. Kwa niwaombe sana vijana, ingieni kwenye shughuli hii ya kilimo. Na nimefurahishwa sana wakati nazunguka, nimekuta vijana ambao tayari wameshajiweka kwenye sekta ya kilimo katika maeneo tofauti, na wana ari kubwa ya kufanya Kazi hiyo.
Kabla ya kuondoka hapa mkoani Mbeya, mtazamaji, kipindi cha Kilimo Kwanza kilipata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa huu Mheshimiwa Juma Homera pamoja na wadau mbalimbali wa kilimo ili kujua tathmini yao baada ya maonyesho haya ya Nane Nane.
Shukuru sana kwa maonyesho haya ya Nane Nane kitaifa yaliyofanyika ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini, takriban mikoa 7. Nadhani mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, Njombe, Iringa, Ruvuma. Kwa niaba ya mikoa hii yote maonyesho haya ya Nane Nane kitaifa yamefanyika ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini mimi niseme tu kwamba maonyesho haya yalikuwa na umuhimu mkubwa kufanyika kwenye Nyanda za Juu Kusini kwa sababu kwanza katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ndio vinara wa kuilisha Tanzania. Mimi niseme tu kwamba kwanza tumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mgeni rasmi kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kitaifa ndani ya mkoa wa Mbeya, viwanja vya John John Mwakangale. Niseme tu kwamba matokeo ya maonyesho haya, moja, watu wamejifunza dhana bora za kilimo, lakini la pili, wananchi wamejifunza kwamba kumbe Nane Nane kitaifa ni tukio kubwa sana ambalo linaleta tija kwa jamii, hasa shughuli za kibiashara kwenye mahoteli, kwenye maeneo ambayo watu wanapata chakula. Lakini pia faida nyingine kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kwamba tumejifunza mbegu bora za kisasa zinapatikana wapi na nani anaziandaa, lakini pia taarifa mbalimbali za utafiti ndani ya sekta hii ya kilimo. Lakini pia tumejifunza kwamba kumbe kuna kilimo biashara na kilimo kwa kweli ni ajira kubwa sana. Lakini ukiangalia kwamba Mheshimiwa Rais pia ametuonyesha kwamba dhamira yake ya kusaidia sekta ya kilimo na kuhakikisha kwamba vijana wanajiajiri kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo limefanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuzindua mfumo wa kilimo cha block farming kule Dodoma pamoja na programu itakayoendelea wilayani Chunya mkoani Mbeya. Zaidi ya hekari 79,000 zimetengwa kwa ajili ya kilimo mkoani Mbeya kwa ajili ya vijana wote watapewa maeneo na watakatiwa maeneo yao, wataweza kufanya shughuli za kilimo. Lakini pia jambo lingine ambalo tumejifunza kwamba Nane Nane kitaifa ni tukio ambalo linaunganisha makampuni makubwa ya kilimo na makampuni madogo. Lakini pia tumejifunza pia Tanzania imekuja na mpango mkubwa wa sekta ya umwagiliaji kwenda kuimarisha. Zaidi ya bilioni 400 zimetengwa kwa ajili ya shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia ameshuhudia utiaji wa saini wa mikataba ya umwagiliaji zaidi ya mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 400. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba pamoja na hivyo ni kwamba Mheshimiwa Rais kwenye ziara hii ya na kwa kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hizi za Nane Nane pia amezindua ugawaji wa ruzuku, mbolea ya ruzuku ambayo imeshuka bei sana. Mimi niseme tu kwamba maonyesho haya yamekuwa na tija kubwa kwenye mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini. Wako watu wamejifunza ufugaji bora na uvuvi wenye tija. Lakini hiyo yote ni kwamba kuna mifugo ambayo tumeiona, kwa mfano mbogo ambao kwa namna moja au nyingine wana lunch ambayo inafanya kazi vizuri sana, wenzetu wa Mbarali Estate, wenzetu wa pamoja na wenzetu wa Asas Group wamekuja na mbegu bora kabisa ya mifugo ambayo ukiangalia ng'ombe ana kilo 180. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi sana yenye tija, na watu wamefanya biashara sana. Watu wamefanya biashara za vyombo, wamefanya biashara ya vifaa mbalimbali vya kilimo, wamefanya biashara ya mbegu, pembejeo, wamefanya biashara ya vyakula. Kwa hiyo mafanikio yamekuwa ni makubwa sana kwenye eneo lile la Nane Nane, na waliotembelea Nane Nane zaidi ya watu 400,000 wamefika katika eneo lile. Lakini pia tumepata mafanikio makubwa kwa serikali ya awamu ya sita kuiteua Mbeya sasa Nyanda za Juu Kusini kuwa maonyesho ya kimataifa ya kilimo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sasa tunaingia kwenye maandalizi ya kujiandaa na maonyesho ya kimataifa ya kilimo ndani ya mkoa wa Mbeya, The Green City. Tarajio yetu ni kwamba watu wataendelea kuhamasika na kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kimkakati, na niseme tu kwamba tayari Malawi Cargo Imeanza kufanya kazi. Mafuta sasa watu wa Malawi wanachukulia ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hawaendi tena Dar es Salaam. Hayo ndio matarajio tunayotarajia. Matarajio namba 2 ni kwamba kujenga miundombinu mikubwa kabisa kwenye eneo la John John Mwakangale kwa ajili ya kujenga maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane ndani ya nyanda za juu kusini. Ya kimataifa maana yake India, Japani, China, Marekani, Uingereza, Umoja wa Ulaya watakuwepo ndani ya viwanja vya Mbeya. Mmeshuhudia viwanja vya Nane Nane. Tuna makampuni ambayo yananunua parachichi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hususan wilaya ya Rungwe, kupeleka Avo Africa pale Makambako kwenye kiwanda cha kusafirisha kupeleka China, India pamoja na South Africa. Lakini sambamba na hiyo tuna kakao ambayo kakao organic kakao iliyoko wilayani Kyela na inauzwa kwa mfumo wa stakabadhi ghalani na wananchi wanapata fedha zao kutoka shilingi 2000 mpaka shilingi 4000 mpaka 3000, 4900, 4500 mpaka 5000 mpaka 3900. Kwa hiyo bei zinazidi kuchangamka, lakini kwa mara ya kwanza mmeshuhudia tumbaku tumekwenda kwa kilo moja inauzwa kwa dola moja, dola 2.255, zaidi ya shilingi 5000. Haya yote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Jasiri Jemedari Samia Suluhu Hassan.
Mwaka huu kitaifa, maonyesho haya ya Nane Nane yalifanyika mkoani Mbeya katika uwanja wa John Mwakangale, yakiwa yamebeba kauli mbiu inayosema ajenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Wiki hii sina la ziada mtazamaji, ni kushukuru sana wewe mdau wa kilimo na mtazamaji wa TVE kwa kuwa nasi katika maonyesho haya ya Nane Nane mkoani Mbeya, lakini pia ni shukuru uongozi wa mkoa huu kupitia kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Homera. Baada ya sherehe sasa ni utekelezaji mtazamaji, kwa upande zote mbili, kwa maana ya serikali na wadau wa kilimo. Shime kwa serikali kwa maana ya utekelezaji wa ahadi zake, lakini pia upande wetu wa wakulima kutoa ushirikiano na kukumbusha pale patakapolegea ili kufanikisha adhima hii ya kuwa na kilimo chenye tija nchini Tanzania. Kwa niaba ya director wa kipindi hiki Omar Juma Maojei, mimi ni Scholastica Mazula. Nane Nane mwaka huu inatuambia ajenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mimi niko tayari kuhesabiwa. Asante mtazamaji, endelea kufuatilia matangazo yetu hapa TVE.